Iwapo uliwahi kupata nafasi ya kukutana na kuongea na marehemu msanii RhinoKaboom kabla ya kifo chake, basi utakubaliana nami kwamba licha ya kuwa msanii mkubwa tajika, yeye alikuwa jamaa fulani roho safi sana na kila mtu alikuwa rafiki kwake. Zipo mambo usiyojua kumhusu RhinoKaboom na hii leo nipo hapa kukufahamisha. Majina yake kamili yakiwa Amon Kipkirui. Rhino alizaliwa mwaka 1994 na akaanza elimu yake eneo la Uasin Gishu hadi darasa la tano. Baadaye alirejea kwao Londiani na kuendelea na masomo yake alikomalizia masomo ya shule ya msingi na kujiunga na shule ya upili ya Kipsirichet. Baada ya shule alianza mziki na ili kuimarika kimziki alihamia eneo la Eldama Ravine, County ya Baringo, na hapo ndipo nyota yake ya uimbaji ilianza kung'aa. Yeye ndiye mvulana wa kipekee kwa familia ya watoto wanne, na vile tu nyota yake ilianza kung'aa, mama yake mzazi alianza kuona matumaini ya miaka ya kesho, ila sasa kifo ikatatiza hayo yote. Inadaiwa kuwa hivi majuzi tu alikuwa ameanza biashara kadhaa ikiwemo kumiliki studio. Hadi kifo chake alikuwa baba wa mtoto mmoja na mke mmoja. Tunazidi tu kuomboleza kifo cha nyota huyu na kusema pole kwa jamii na mashabiki wote. May his super soul rest in peace.